Nilianza madawa ya kulevya nikiwa na umri wa miaka 25. Nilikuwa nazipata feri. Maskani yangu kubwa ilikuwa ni mambo ya ushabiki tu wa kimaskani. Wasichana wenzangu wanavuta, ngoja na mimi. Kwanza nilianza na bangi. Kwa ni mvutaji mzuri wa bangi. Kwa hiyo bangi mwisho yote, wenzangu mbona wanavuta hichi na siwaoni kuathirika sana. Na mimi ngoja nijaribu. Matokeo yake nikajikuta na mimi nilikuwa nasemwa, naambiwa, lakini nilikuwa naona kama wananidanganya. Nilikuwa sitaki kumsikiliza mtu, naangalia ile starehe. Kwa kipindi kile nilikuwa ninaambiwa, lakini nilikuwa sijajua. Ila baada ya muda kweli nikajua kwamba hichi kitu ninachotumia kina madhara, lakini sasa tena kukikosa ndo ikawa hakiwezekani kwa kipindi hicho. So ikitokea ilienda ikajua, lakini kwa sababu na fight mwenyewe, sijawahi kuharibu nyumbani, mtoto wangu nilikuwa nalea mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa wananisema tu niache, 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 lakini nikawa siwasikilizi. Matokeo yake ndo mpaka nikaona bugza na kuwakimbia Tanga kuja Dar ili nipate uhuru zaidi wa kuvuta. Sober House trip ya kwanza na ya pili walikuwa wanakuja kule wanachukua wanawake wenzangu kuja kuwasaidia kama hivi. Mimi nakuwa bahati hiyo sijaipata. Nasikia tu mama Sadamu kachukuliwa, Tunu kachukuliwa, nani kachukuliwa. Mimi nakuwa sijakutana naye yule mwenye mhusika kwa sababu sikuwa na hela ya kuja hapa. Pamoja na kuwa naendaga mjini kwa kujiuza, lakini naye bwana ananijali ambaye yeye havuti unga. Kwa hiyo anajua kabisa mpenzi wangu saizi ana rosto na ana hela, ananunulia. Kwa hiyo nakaa siku nikisema leo ngoja niende mjini nikajiuze ili nipate hela, nimekamatwa, anakuja ananitoa, sio mara moja, sio mara mbili, na yeye ikiwa havuti yale mambo, ina maana kama na mimi ningekuwa sivuti, hata kule kwenda kujiuza mimi nisingekuwa naenda kujiuza kwa sababu anao uwezo wa kunitimizia hivyo vitu. Lakini kwa sababu navuta unga, na maana hela anaonipa naona hainitoshi, ndio maana naamua kwenda kujiuza. Kwa hiyo ile swala ni mapenzi yake tu kwa kweli, lakini anaumia. Kwa vile anavyonifuatilia kule hospitali, wapi jela au naumwa hospitali, gharama nyingi zinatumika kiasi kwamba na mimi mwenyewe binafsi nafsi yangu, na nikiangalia huko nilikotoka nimemwacha mtoto nalelewa na kaka zangu. Kwa nini? Wakati mimi tayari nishakuwa mama mtu mzima, nahitaji kubadilika. Nimechoka mimi mwenyewe. Siku ya mwisho majuzi tarehe 27 ya mwezi wa 7 sio, nilikamatwa huko huko mjini, kulikuwa na msako mkubwa sana. Nilipokamatwa tarehe 27 nikaenda Segerea mpaka tarehe 30. Tulivyotoka tarehe 30 kwa ndio hiyo anaita furaha isizidi kipimo, nikavuta, na tarehe 31 nikavuta, lakini kwa hasira na maumivu niliyopata kule jela na machungu ya maisha ninayoishi, tarehe 1 mimi nikaja hapa mwenyewe asubuhi, nilimuomba mtu anilete. Afya yangu nashukuru Mungu kwa sababu nilishaanza kutokwa na unga toka huko jela wiki ile nilokaa, ikiwa sijakula kitu cha dawa ya aina yoyote. Yaani sikula dawa yoyote na sikuvuta madawa kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo nilikuja kuvuta hizi siku mbili za tarehe 30 na tarehe 31. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa nina nguvu kwa sababu tayari yale mateso ya mwanzo yameshanikuta. Lakini toka niingia hapa kwa wiki hii hapa nashukuru Mungu nipo vizuri, nakula. Swala la tumbo kusafisha ni katika yote kusafisha uchafu. Sijali sana kwa vile siumwi. Licha ya vijana hadi mtoto wangu mwenyewe nilomzaa. Asije akajaribu. Ni kitu kibaya sana katika maisha ambacho kinaharibu mfumo mzima wa maisha, kuanzia wa ubongo mpaka wa maisha. Na nina majuto mengi ambayo hata kama nikielezea yote kwa ujumla ni kitabu kirefu sana, singependa, lakini napenda niongelee kwa ufupi kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa maisha, sio ya kizazi kijacho na hata kinachofuata.